Kile. Sio kwamba huu ni mpaka, ina maana huu mto umepita katikati ya kijiji. Kwa hiyo wanakijiji walioko huku ili wapate huduma za huku inakuwa ni changamoto, lakini walioko huku ili wavuke huku inakuwa ni changamoto. Sasa kwa sababu ya shida hii ambayo imekuja kuonekana hapa, lakini tatizo kubwa ni kwamba mmeona hapa jinsi watu wanavyovuka kwenye hii mito ya kawaida, kwenye hii mitumbwi ya kawaida. Hii mitumbwi kuna miaka imetokea watu wanadumbukia mle ndani, wanaenda na maji, na hii ilishatokea sana hapa. Kuna watu walishapoteza maisha kwa sababu ya shida. Mtu labda ana mgonjwa anataka ampeleke hospitali, lakini hana namna, inalazimika apitishe mgonjwa wake hapa. Lakini ishawahi kutokea watu wanadumbukia humu, wanaenda na maji, wanapoteza maisha yao. Sasa ombi letu kubwa kwa serikali iweze kusikia kilio chetu. Watu wa huku tuna mazao yanalimwa huku, lakini ili yaende sokoni yanahitaji kupita hapa. Sasa leo tunayapitisha wapi? Kwa mfano kipindi hiki inafikia mahala tunakosa mahitaji muhimu au kupata fedha za kujikimu kuendeleza maisha yetu, kwa sababu hatuna miundombinu ya kusafirisha mazao yetu kuyapeleka kwenye soko. Kwa hiyo kama serikali itasikia kilio hiki, tuweze kupata daraja ili magari yaweze kupita, tuweze kupata fursa ya kusafirisha mizigo na kwenda mahara kwa urahisi, hata kupeleka wagonjwa wetu. Ukiwa hapa Ndara inapatikana huku na ni hospitali kubwa ambayo tunategemea mtu akitaka kufanyiwa operation aende kule. Anapitaje hapa? Inabidi azunguke mbali, hana uwezo. Wetu wengi wanapoteza maisha kwa sababu unakuta mto umejaa, na hapo umepungua kidogo, huwa unajaa hili eneo lote huwa linakuwa na maji. Kwa hiyo tuiombe serikali. Sasa mheshimiwa diwani yuko hapa, mtendaji wa kata yuko hapa, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wengine ambao wameambatana nao wakiwemo viongozi wa chama na serikali. Tunawaomba muende kulifikisha, mfikishe kilio chetu hiki ili tuweze kupata fungu la kuja kujenga daraja la kudumu. Hii barabara inaunganisha kata ya Kizengi na kata ya Mienze. Ili hizi kata ziwe na mawasiliano ya karibu, ni lazima hili, huwezi kwenda Mienze bila kupita hapa. Sasa ili tuweze kufika na kuwa na mawasiliano ya karibu, ni lazima hili daraja liweze kupata ufadhili, kama ni mfadhili au serikali yenyewe ikatoa fedha, ili tuweze kutengenezewa na tuweze kupata mahitaji ya lazima ambayo tunahitaji kwa kila siku.
Mzee wangu, wewe ni mwenyeji, pengine tangu daraja lile kujengwa ambao sasa hivi limeachwa pembeni, limechukua muda gani?
Ndio. Hili daraja toka kujengwa mpaka hapo lilipojengwa, yani kijiji hiki toka kianzisho huu mto upo, lakini kujengwa kwa daraja hili mpaka linafikia kubomoka hapo, limejengwa ndani ya miaka 5 hii iliyopita. Ndio mkandarasi alikuja akajenga, lakini kabomoka, wakajitahidi tena kukarabati, kashindikana. Mpaka sasa hivi hata mkifika eneo la tukio mnaweza mkaona daraja lilipoishia na mto ulivyokata.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Refu Masias Ismaili, lakini pia kwa wazifa mwingine naitwa mchungaji. Changamoto kubwa, tumekuwa na usumbufu mwingi katika eneo hili la Mwamdaki. Kwa hiyo haswa haswa tunaomba serikali itutazame kwa macho ya huruma, itusaidie. Tunamwomba sana rais wetu. Tumekuwa tukisumbuka hapa karibuni mwezi uliopita wa tatu, siku moja nikitoka ng'ambo nyingine kuelekea ng'ambo nyingine, bahati mbaya ajali ikatokea katika mitumbwi hii. Najua tulitoka kwa shida sana, lakini ndio Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuepusha katika ajali hiyo. Kwa hiyo tunaomba sana kwa huzuni, serikali ituangalie kwa macho ya huruma, itusaidie kwa sababu nchi yetu imekuwa na shida kubwa, aidha mambo ya kibiashara na kiuchumi mbalimbali, kusafirisha mizigo kutoka ng'ambo nyingine na kwenda ng'ambo nyingine. Tumekuwa na usumbufu sana, lakini tumeamua kuvitumia vyombo hivi vya mtumbwi kwa sababu tumekuwa hatuna namna yoyote ile ya kuweza kupita katika mto huu. Kwa hiyo tunaomba serikali tutazame kwa macho ya huruma. Asanteni.
Asante sana brother.
Angalieni huku wanafunzi, angalieni huku hapa.
Changamoto inayopatikana ni huu mto. Wanafunzi wanakuja kwa uchache kwa sababu ya mto, ndio changamoto hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba Mama Samia atutengenezee daraja.
Sawa, mimi nafikiri inatosha kabisa. Sasa watu si wengi. Asanteni.
Au ongea kama mzazi.
Eh, mambo.
Sawa. Sawa, mama malizia. Wewe kama mzazi unapata uchungu kiasi gani kuona watoto wanapitia katika njia hii?
Mimi naitwa Maria Mtume, lakini mimi changamoto ya watoto wangu kuwavusha ng'ambo kwenda ng'ambo shule nahangaika sana, yaani uwapeleke wakabebe kwenye mitumbwi, ikifika jioni yaani uje tena kuwafata, ni kazi huku inahitaji kuwapikia chakula.
Wena kwa mitambo leto luseja. Oile nayi. Oile na kwa mitambo. Kukumeja kapo no ise ite kukumeja mwa mhalo leto ngwa mhalo tujeno kai. Umana sabai ya parma tuka yoro kulombe
Ndio maana tunamuomba Mama Samia atuone katika ombi letu, na sisi tuwe kama watu wengine.
Wa kudima ande. Wa kudima kolusha mitambo jako
Tunahitaji barabara. Asante sana.
Akana kuta kono na hono ne kiyombera.
Maadamu tumekubaliana lile bwawa lichimbwe. Unaona, moja ni maendeleo katika kata hii ya Kizengi, sio kijiji cha Malongwe peke yake. Na waliokuja wataalamu hapa wakasema hivi, hili hapa bwawa watakuja watu wa sehemu mbalimbali, watakuja kuvua samaki hapa, ndio tayari na vyanzo vya mapato vinakuwa vimepatikana hapa, mzunguko wa hela unapatikana na watu wataendelea kuishi na watalima mpaka mabustani. Lakini ili mheshimiwa na meza yako, mimi naona ili kama tunarudia. Mimi nilichokuwa nawaombe ni kwamba endeleeni na msimamo kama ule tuliokuwa tumekubaliana. Tuchimbe bwawa au bwawa lichimbwe, maendeleo yapatikane. Tulichokuwa tumekubaliana na wengi kitekelezwe kama sheria. Lakini tukiwa kila siku tunakuja hapo, ukisikia jambo mtu kaandika barua, hiyo barua anayepokea kwanza ni nani? Unaona? Na ikiwezekana atajwe ili na sisi tumsimamishe hapa tumueleze unachotaka ni nini katika hiki kijiji.
Sasa kilichonileta kwa haraka, kwa sababu itakiwa kuanzia kesho hivi vitu vingine viendelee, ni baada ya kitu kifuatacho. Ndugu zangu, jana nilikuwa kwenye kikao ya halmashauri. Vitu vitatu hapa vimewekewa vikwazo. Vitu vitatu vimewekewa vikwazo. Mnada wa ng'ombe umewekewa kikwazo, gulio kuhama kuhamia kule umewekewa kikwazo, na bwawa limewekewa vikwazo. Vitu vitatu. Nilipomaliza kule nilichelewa sana, sababu kesho tena nitakiwa niwe huko. Nimetoka saa 3 isikizi hapa, nimefika saa 7. Nikasema lazima nifike tu na lazima niwaeleze, kwa sababu hivi vitu mimi nimenuia vitafanyika. Kikwazo cha namna gani? Tunaanza nikiwa nasimamia kufuatilia kwa ni lini sasa watakuja kuweka bwawa hili. Nikiwa pale halmashauri nakutana na barua ya chama ambayo inasema eneo la CCM pale wenyewe hawapo tayari kwa sababu litachukua eneo lao la kiwanja, jambo ambalo lilinipa huzuni mkubwa. Na mimi kawaida yangu siwasemi watu peke yao, nawasema hadharani, na kote huko nitakuwa sisemi, ila Malongwe kila ukifanya na kusema hadharani. Sijiwe mdaki huko sisemi na ficha, ila hapa nyumbani na kusema hadharani. Na sasa hivi itakuwa na wataja ili mbadilike. Yaani tunatoka, hebu tazameni sasa hivi tangu tumeanza Januari, tunatoka Nyapindi wameanza utekelezaji, shule wanamalizia, wapo wana spidi. Mdaki utekelezaji umeanza, zahanati wameshapaua, Muhalule hivyo hivyo, Isuli watu wanafanya utekelezaji, Kabatini wanafanya utekelezaji, wanajenga. Sisi maneno tu. Tunafanya nini mpaka sasa hivi? Hakuna hata kimoja kwenye hivi kinachofanyika. Kwingine ukisema tu vitu vinaenda vinaenda vinaenda. Haya, sasa hawa wamesema hawataki bwawa. Tutawauliza wenyewe wanataka nini, watuambie. Sisi tumesema bwawa tunalitaka, na mimi nawaambia labda nife, bwawa litajengwa hapa hapo ambapo nyie hampataki. Na naweza nikatumia lugha ngumu sana mkasema sasa leo kaja kutunyanyasa. Nimesema hii nitaisema Malongwe tu kwa sababu ni nyumbani. Tuache roho za kichawichawi. Hizi roho ni mbaya. Wameshatuambia wataalamu, tulikuwa hapa hapa, haigusi kiwanja cha mpira, sio? Wametuambia hapa. Sasa unapeleka barua wilayani, mtendaji kata hajui, kila mtu hajui, wewe umeruka, tunapeleka, unataka nini? Kwa hiyo ndugu zangu, na mimi nasema hivi, tusikilizane kwanza. Nasema hivi, kama chama hichi ndo kipo hivi, hata mimi siungani nacho.
Kwa sababu si tumezaliwa hapa, hakuna maendeleo kabisa. Tunapambana, tunazunguka maofisi wilaya kila siku naombaomba ili tuletewe kitu. Wanasafirishana hapa, wanapeleka barua, hawataki bwawa. Sasa na nyie mtaniambia kama mlitaki, basi na mimi silitaki, tuache. Tukae hivi hivi, tushazoea maisha ya matatizo. Hiyo ilikuwa la bwawa. Kwa nataka gulio tu, mimi nikasema hapana. Nimefanya kikao na wafanyabiashara, nimefanya kikao na waganga wa kijiji chote hichi, nishakaa nao ili tuone hilo gulio alihami, kama lihami ni wao watakuwa wamelifanyia vitu. Kama linahama maana yake tumeshirikiana nao. Ndio maana nishakaa nao wote, nishakaa nao akiwepo mwenyekiti wa waganga bana. Tujakaa mzee, tushakaa ili gulio lihame. Sasa nikaona hapana, ili likue tuweke na mnada wa ng'ombe. Kwa hiyo katika kata yetu tunatakiwa kuwa tunatarajia kuwa na minada hii mitatu: Isuli, Kizengi na Malongo. Tukakubaliana vizuri, na ikuta barua imetoka kwa mwalimu imepelekwa, wanakijiji wanataka kutunyang'anya eneo la shule. Yaani huyu mwalimu kama sio mchawi ana vitu vibaya sana. Hebu tazama lile poli lote, mnalifanyia nini nyie shule? Unajua ni jambo la kusikitisha sana. Sasa tunanufaika nini na lile eneo? Eneo si tulitenga sisi wenyewe? Kwani tumelichukua limekuwa letu jumla? Mimi nikajua labda afisa elimu kamwagiza, na afisa elimu akasema na mimi sijui hilo jambo. Nakubaliana tufanye maendeleo. Yupo hapa. Sasa unapata tabu. Kwa hivi hii miradi yetu miwili ndugu zangu imesimama mpaka hizi barua ziuliwe. Sasa sambamba na hiyo, mnatakiwa mjue kuna changamoto hapa kwenye bwawa, kuna changamoto kwenye gulio. Na hii yote hata tukikaa hivi wengine wanachomoka tena pembeni, wanaanza maneno maneno. Sasa gulio likihama, mnataka umji ufe au mnamtaka malaika ndo awe kiongozi? Sababu labda hizi kazi anaziweza malaika. Sasa kwa sambamba na hili, kwa sababu tupo na afisa elimu, tuachieni, tutamjua mwalimu, atatujua. Kama hichi kijiji ni chake tutajuana, ila kama chetu tuloamua gulio, yeye atatuambia. Lakini sisi tunataka gulio na mnada. Sasa haya hapa tuweke mnada wa ng'ombe wapi hapa? Tutaweza kweli kuweka hapa hapa center mnada wa ng'ombe? Itakuwa kazi. Msikiti ukianza kufanya kazi takiwa gulio lihame. Na wenyewe watasema wanatubugudhi katika ibada. Hatutaki kuingilia mambo ya dini, lakini tumekubaliana kuhama. Lakini nimuombe sasa afisa elimu yupo hapa ajue tu sisi kama wanakijiji kwa jumla hatukubaliani na maamuzi haya ya msimamizi wa shule ambao kasema yeye hataki sisi tuweke pale gulio, kwa sababu hilo eneo sisi katukuta tulilitenga sisi, yeye hakuwepo. Na sisi tunasema tunaweka gulio, tunaweka na mnada ili mji wetu ukue, maana ulitaka kufa. Sambamba na hilo, hizi hoja mbili ndo zilikuwa zimeleta ukakasi. Sasa lazima tukae na watu wa chama pia, tugawanyike wengine, huyu mwalimu wala tusikae naye, huyu ni achieni tu mimi. Tukae na watu wa chama watuambie kwa maandishi kama hawapo pamoja na sisi, ili tujue hicho chama wanajiongoza wenyewe, sisi tuwaachie, kwa sababu sisi tunataka bwawa. Wataalamu wameshachoma mafuta, wamekuja hapa kwa kutusikiliza. Wakiona aka kaukakasi wanaweza wakalihamisha. Na niliwauliza zaidi ya mara tatu, mjajadili kulipeleka kwingine, baada ya wakasema tumesimamisha kwa sababu tulikuwa tunataka tuanze, lakini tumesimama baada ya kupata hii barua, na barua ndio inaaminika zaidi kiserikali. Kwa hiyo ikawafanya wamiliki ndio imekataa wa lile eneo. Sasa nitawaachia hapo kabla sijaenda kwenye ajenda nyingine, na nyie mtasema ili tu, mbona sioni kama unachukulia mahudhurio yangu.